Mitindo gani ya uongozi? Tunaweza tukawa nayo mingi, lakini tunajua kuna mtindo wa uongozi wa kihuria au holela, laissez-faire. Yaani unakuta kiongozi yeye sio mtu wa kuumia kama amtaki kufanya kitu, sio mtu wa kuumia kama unamkosoa. Yaani sio jamani, makambi yanakuja, tunatakiwa tutoe sadaka ya shukrani. Kama hutoi, wewe utajua na Mungu wako. Mungu awabariki. Ila watakaotoa wao, Mungu atawabariki. Tangazo la pili, tunahitaji kitu. Kwa hiyo unamkuta anaongea tu vitu kirahisi rahisi tu, na kuna watu wanaelewa hivyo hivyo. Sasa kweli nisipotoa hapa mimi na Mungu wangu sasa nitakuwa kwenye hali gani? Lakini kuna wengine wale wanahitaji kusukumwa sana, hawatatoa. Kuna faida na hasara. Kwa mfano kama ni baba ni laissez-faire nyumbani, ana vitoto visichana vimeshakuwa vikubwa sasa, havitaki kusubiri kuolewa, vinataka kuanza kuolewa kabla ya kuolewa. Mifano hii. Katoto kamoja kamelala kenyewe kapo nyumba kwa nyumba. Kapo kane. Sasa baba akiwa laissez-faire, wewe mwanangu, yani wewe sisi tunalala unaanza kutoka. Hii dunia imeharibika sasa, hizi vijana hawa hawaeleweki. Sasa unaweza kukuta watakupa utakuwa mjamzito hapa hata hujaolewa. Sasa sisi tunatamani harusi yako tuhudhurie. Sasa ukishapata mtoto hapa nyumbani, harusi yako nani atahudhuria? Utatuumiza mimi na pressure, wewe mtoto utaniua bure. Kamaliza. Mtoto kesho kanaenda, kanarudi. Au kengine kameshamsikia baba, sasa baba ana pressure nitamuua, anaacha. Laissez-faire ina faida na hasara zake. Na kuna aina za viongozi wanao attempt hiyo. Sasa kuna kitu nitakisema pia, kwa sababu kuna wakati, ngoja nimalize hizi nani kadhaa. Kuna nyingine tunasema ni kiongozi anayetumia amri na mijadala michache ya kusikiliza maoni, autocratic. Yaani ni amri tu. So, watu wa Mungu, baada ya makambi kuisha au kabla ya asubuhi kuanza, chai itatolewa pale saa 2 kamili. Ukichelewa baada ya saa 2 na dakika 5, mlango utakuwa umefungwa. Jambo la pili, simu zote zizimwe wakati wa ibada. Mtu simu yake ikiita, mashemasi wataikusanya na tunaweza tusikurudishie. Hii ni nyumba ya Bwana, hakuna mambo ya mchezo. Jambo la tatu, that is authoritative leadership. Anaongea mambo ya sahihi na akiweza kuyasimamia unanyoka. Na simu ikichukuliwa, anasema sabato ya leo tumekusanya simu 6. Simu hizi mashemasi watatafuta wateja, pesa hii itaelekeza mahitaji kwa ajili ya hawa watu ambao wana uraibu. Mungu awatetee. Ni sadaka yao kwa Bwana. Na anasimamia shemasi kaenda kuuza, na hela imetangazwa hapa ni shilingi ngapi, na waliopatikana kule waliohudumiwa ni wangapi, na kila kitu ni kwa uwazi kabisa. Unakuta watu wamenyoka, anakuja pale hata kwenye silent mode mtu haiamini, anaizima kabisa. Na wengine wanaziacha simu zao nyumbani. Sasa simu yangu ni siko tayari kuchangia sadaka mimi. Na kuna mmoja wakati wanafanya sabato ya wageni aliattempt hiyo. Sisemi kwamba, naomba msinielewe vibaya. Kuna mtu hapa akasema, hiyo ndio tuitumie, utachanganyika. Unichukulie simu yangu mimi. Yaani simu nimeinunua, unajua simu nimeinunua shilingi ngapi mchungaji? Chuku. Sasa kaiuze kwa teja alafu ndio mchungaji, yani mimi navua Ukristo pembe. Huyu bwana wakati wanafanya shule ya Sabato watu wanaambiwa changeni sadaka kwa ajili ya uendeshaji wa Sabato. Mtu anayetakiwa kunionyesha muda, I should see the time, the remaining time, okay? Very sorry. Without that I may mess up. Na naweza nisiwe nafundisha kunaangalia muda. So we at least serve together. Hiyo ni amri. Kwa hiyo huyu mtu watu hawatoi michango, akasema tu kwamba sasa mimi nitaongoza zoezi pamoja na mkurugenzi wa shule ya Sabato na shemasi. Kila mtu na shemasi wa eneo lake. Tutapita katika kila nyumba ya Mkristo kuhamasisha Sabato ya wageni. Unajua walichofanya wakifika nyumbani kwako, na wanajua kabisa wana data pale, hujatoa. Unakwambia mtumishi, ubarikiwe sana. Sasa Sabato ya wageni imeshafika, ni Sabato ijayo na haujatoa chochote. Yumkini unafikiri kutoa ni kuwa na pesa tu. Na ameshajifunza hapo, amekuuliza uliza maswali machache, amegundua unafuga kuku, kuna majogoo na kuku wa nini na anawaona wapo wapo pale na sio wa jirani. Kwa hiyo sasa tutakamata lile jogoo tutaliuza 25,000 au litachangia kwenye chakula cha wageni na mchango wako utakuwa tayari. Shemasi, naomba pita huku na mimi napita huku tukamate.
Yaani akishaongea tu. Sasa wewe wakati unashangaa, unajua kwenye psychology tunasema when an event takes place there is a shock and thumb. Yaani unapotekewa kwamba ala kuku sini, watu tayari wameshaanza kwio kwio. Sasa bwana Mungu akubariki sana, tuombe. Tuombe. Walipita wanafanya hivyo. Baadaye sabato ya wageni ikafanyika vizuri, watu wengine waliofanyiwa hivyo wakafurahi, wakasema jamani, wakati mwingine tutoe kwa hiari, tusilazimishe kufanya mambo matakatifu. Lakini wasioelewa pia wakaanza kusema mbona Mungu hatuongozi kwa hivyo? Mbona, yani kila mtu anaelewa vyake. Kwa hiyo kuna athari na faida za kila approach ya uongozi. Wanaonielewa punga mkono. Bwana wabariki sana. Nyingine ni sasa tunasema uongozi unaosikiliza maoni. Okay? Uongozi unaosikiliza maoni. Kiongozi anayesikiliza maoni au tunasema democratic leadership style ni ile kwamba kwanza kuna sera zinazoongoza, lakini pili, ili kufikia sera inahusisha wale watu wanaoongozwa katika kusikia maoni yao. Kwa hiyo kiongozi anaweza akawa anajua cha kufanya, isipokuwa ili afanye anachokijua anataka kuona watu wengine wanatazamaje ili jambo ambalo nataka nilitekeleze. Kwa hiyo anaweza akasema jamani, makambi yetu ya mwaka huu tutakuwa na chai kila asubuhi, tutakuwa na magimbi na viazi na maandazi. Kama leo tukila magimbi, kesho tutakula viazi, kesho kutwa tutakula maandazi. Mnaonaje? Watasema bwana, tuongeze kidogo na kaftari. Mimi nitajitolea kaftari bwana. Wengine sasa tuweke na kamboga kama majani. Unaona, watu wanaongea kitu fulani, unaweza kugundua wanaweza kusema kitu ambacho hata na wewe kukiangalia. Jamani, mnaonaje? Amina. Kwa sababu hapo hamna sheria. Kanuni ya kanisa inazungumza nini habari ya kwamba mpike futari au mboga za majani? Mpike chakula ambacho kimeamriwa na Bwana. Kwa wingi kiasi gani inategemea nyinyi mna njaa kiasi gani, shughuli zenu zilivyo. Maana kanuni haisemi kwamba kwenye sahani pawe na kamlima au iwe ya kawaida au uchukue kiasi kimoja au vitatu. Kwa hiyo haina nani. That is democratic. Ina faida na hasara zake. Faida zake ni kwamba watu wengi watakuwa wanafanya utekelezaji bila kunungunika. Wasemi huyu kiongozi anatuburuza, kwa sababu ni mawazo ya pamoja. Hasara zake inapoteza muda. Wakati fulani unaweza kukuta jambo la kufanyia maamuzi haraka, unasubiri, unasema subiri kwanza. Na hiyo ndio tunayoifanya pia, unasema subiri kwanza, kikao cha wazee hakijaketi. Ni nzuri kwa sababu mnahitaji kuwa na sauti ya Mungu na makubaliano ya pamoja. Tusubiri kwanza baraza la kanisa halijaketi. Ijapokuwa kuna mambo mengine tutakubaliana hapa kwamba kunaweza kuwa na mabaraza ya kupanga na ya dharura kulingana na hoja inayokuja ya uhitaji fulani. Ijapokuwa mabaraza ya dharura sio yenye kufanya mustakabali wa juu wa maisha au wa mambo ya msingi yale yanayoendesha kanisa. Inakuwa ni jambo la dharura liwe dharura kweli. Huwezi kusema jambo la dharura alafu mnaingiza hoja ya mwenendo wa mshiriki au malezi au ni msiba sawa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Muda wetu umesogea, nihitimishe kwa namna hii. Tumejifunza maana ya uongozi ni nini, mtu anayeonesha dira kwa vitendo, mtu anayetumia mvuto wake katika kufanya watu wengine kutekeleza jambo fulani walilokubaliana kwa maslahi ya jamii nzima. Tumejifunza pia utawala ni nini, tofauti na mfanano wa utawala na uongozi tumeitazama, na mwishoni tumeangalia mitindo mbalimbali ambayo inatumika kwa viongozi. NB, usisahau, kiongozi mzuri ni yule anayejua wakati gani atumie mbinu gani ya uongozi. Kuna wakati atakuwa tu kama unaona watu wanahangaika wanaongea, alafu unakuta mtu anaangalia tu kama hayupo hivi. That is laissez faire. Wakati fulani give it time, it will disappear itself. Kuta ni moto unawaka na mtu mwingine ana comment kabisa pale. Yaani mzee wa kanisa asemi, hatuoni tamko lolote kwenye hili. Wamekaa tu hapo, baadaye wanafanya kitu fulani, unashangaa mambo yamekwenda. Au kutoa mwongozo na kusimamia, dictatorship inakuwepo. Kuna wakati fulani bila kutumia amri mambo hayaendi. Lakini sio amri tu wewe mwanzo mwisho ni amri tu. Mambo hayatakwenda. Na Bwana awabariki sana. Wale wanaotutazama, kama tulivyoeleza kwamba make a comment, andika pale chini kile unachotaka kushiriki nasi, tutasoma comment yako na katika kipindi kijacho tutaweka kuwa sehemu ya wasilisho. Mungu awabariki sana. Karibu mwenyekiti.
Tuombe.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa jinsi ambavyo mchungaji wetu ameweza kutufundisha kuhusiana na uongozi. Masomo haya ni ya muhimu katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia katika uendeshaji wa kanisa lako. Baba, weka usikivu kwa watu wako, lakini pia tuwe na wepesi wa kuelewa na kuja kuyatumia ili ujumbe katika eneo hili upate kukua na watu wako wapate kukufahamu wewe. Tunapoendelea na vipindi vingine, Baba, shusha Roho wako Mtakatifu aendelee kuongoza vipindi hivi na watu wote tukapate kubarikiwa. Asante kwa yote ambayo utayatenda. Tunaomba yote kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.